Mtu ambaye anamiliki nafsi anaishi ndani ya mwili. Nafsi ni nini? Nafsi ni muunganiko kati ya roho na mwili. Ngoja tusome Biblia kidogo, sije ukasema labda natoa maneno yangu kichwani. Tukisoma kwanza Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kwenye nafsi pale, nafsi manake ni muunganiko kati ya roho na mwili. Manake nini? Roho hazina jinsia, mwili ndo una jinsia. Kuna mwili wenye jinsia ya kike na mwili wenye jinsia ya kiume. Huo ni ufundi wa Mungu, Mungu ameumba hivi. Kwa hii roho ilipoungana na mwili, kwa hiyo ndo inatengeneza nafsi. Ndo huyu mtu kwenye nafsi ndo kuna kitu cha utambuzi. Kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa akili, kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa hisia, kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa utashi au maamuzi. Maanake sasa huyu mtu ndo anaanza kujitambua, mimi ni Steven, nina jinsia ya kiume.